Africa ambalo ni shirika lisilo la kiserikali kwa ushirikiano na mchezaji wa zamani wa Tusker FC, Mathare United na Sofapaka wameanzisha kambi ya kandanda ya vijana walio chini ya miaka 18 katika eneo bunge la Dagoretti. Kambi hiyo ya kandanda ya Tikitaka ilishuhudia zaidi ya wavulana na wasichana 300 kutoka Dagoretti wakifunzwa katika mazoezi kadhaa ya kandanda na masomo ya maisha na mchezaji wa zamani wa Kenya Ray Odhiambo na kocha wa kandanda Elvis Ayani. Aidha, walipokea kandanda ama mipira, sare, buti za mpira wa miguu, nyavu za mpira wa miguu miongoni mwa zingine. Lengo la Beyond Hoops Africa ni kuwatia moyo wanasoka chipukizi kutoka eneo bunge la Dagoretti kuwa na ndoto ya kucheza soka nje ya Kenya.
For this initiative, it's been a great, great initiative. We are thankful for Tikitaka Africa and Beyond Hoops for the partnership that they have given unto us to come and showcase our young talents. And we're also grateful for the equipment that are brought for our young players.
We've had such camps with basketball, and we've seen that the fundamentals for sports are very key for our community, because you find that the teams that are around our community do not have these fundamentals. So even when they get an opportunity to play abroad, it becomes a challenge for them.
Nashukuru kwa kila mtu mwenye anafanya hii kitu inakuwa successful. Drench, my friend mwenye ako Canada, tuna work naye very close. My focus today ilikuwa tu kukama hapa ku identify a few talents wenye tunaweza work now. Kuna program yenye tunaleta, maybe June we'll be back with more information and more stuff about the program that we're trying to start here. Kuna kitu yenye nimefurahisha sana kama venye nilikuja hapa tarehe 12 na leo na kuona vijana venye wanang'ang'ana. Nimepea vijana ma advice, nimedonate a few stuff hapa na pale, na ninge urge other players to follow in the same steps.